Asra biabdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa. Hii ni safari ya nini? Ya Isra. Iko wapi Miraj? Miraj iko katika Suratu Najmi idha hawa thumma dana fatadalla, mpaka mwisho wake pale inaelezewa Miraj nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika kitabu. Ama katika sunna zipo hadithi za Bukhari na Muslim zilizoeleza kwa urefu mno habari ya kisa cha Isra na Miraj. Kwa hiyo la shakka anna hadhihi alqissa sahiha fi ghayati siha. Hatuelezi khurafati hapa, tunaelezea kisa kilichothubutu kutoka katika kila kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna watu wanasema kwamba Miraji haikuwa isipokuwa ilikuwa manaman, ilikuwa ni usingizini tu. Mtume kakaa akaota, anaona kwamba anapelekwa mpaka juu ya mbingu saba, na wana hoja zao wanachuoni wanaosema hivi, lakini iko hoja nzito ambayo inaeleza kwamba miraji ya mtume haikuwa usingizini, bali ilikuwa ya qadatan, ilikuwa yuko macho mtume. Wa usriya thumma urija bijasadihi wa ruhihi ma'an, na alipelekwa mtume akiwa na mwili wake na roho yake, akiwa macho, hakulala. Na hii ndo hoja nzito na dalili zao ni nzito vile vile. Wanasema ingelikuwa ni usingizini, Mwenyezi Mungu asingesema subhanalladhi, ametakasika yule ambaye kwamba, kwa sababu hadithi hii ni nzito, mtu akiisikia kwamba mtume kenda mpaka mbinguni ndani ya nusu ya usiku, wala siyo nusu, baadhi tu ya saa za usiku, mtu ataona hichi kitu hakiwezekani. Lakini akisikia nani alofanya habari hii, subhanalladhi, alofanya habari hii ya kumpeleka mtume ni yule alotakasika na kila sifa mbaya na pungufu. Akishajua huyu ndo aloialika safari hii, basi hapo hapo tayari ajabu inaondoka, sababu Arabu anasema idha urifa sabab batula alajab, ikishajulikana sababu nini, ajabu inaondoka. Ikishajulikana nani aloifanyisha safari hii ni Mwenyezi Mungu. Innama Mwenyezi Mungu amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Akitaka jambo lake kuwa inakuwa. Kwa hiyo ingelikuwa ni usingizini, ni kitu cha kawaida mtu kuona ndoto za kiajabu ajabu. Unaweza kuota umeishika mbingu hasa ndo umekwenda kweli. Sasa kama mtume kaota, ingekuwa hakuna haja ya watu kumpinga kwamba hukwenda wewe Muhammad. Ingekuwa haraka.